Gari la ng'ombe hutumika kwa ajili ya kubebea mizigo na shughuli mbalimbali za kijamii ambazo huongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Usafiri huu ni maarufu sana hapa Zanzibar. Hutumika katika ubebaji wa mizigo yenye ujazo na uzito tofauti. Asilimia kubwa ya wale wanaojulikana kama madereva wa magari haya ni vijana kutokana na matumizi ya akili na nguvu kubwa kuiongoza gari hii. Nimefika Fuoni katika jiji hili la Zanzibar kuzungumza na baadhi ya madereva bila kusahau wamiliki wa usafiri huu ili kufahamu kiundani zaidi. Kazi hii umeifanya kwa muda gani mpaka sasa?
Kwa muda kama miaka 2.
Je, unahisi ya kwamba kazi hii ina faida kwako na ni kwa nini umeamua kufanya kazi hii na sio kazi nyingine?
Faida ipo kwa sababu nafanya kazi hii kwa sababu ndio inanipatia matumizi yangu mwenyewe.
Na kwa nini umeamua kufanya kazi hii ya kuendesha au kuburuza hili gari la ng'ombe na sio kazi nyingine?
Sababu tukikaa tu mitaani na kwa so vizuri, mara vile mtu mara kwenda kuiba nini, tukaona bora ile tukae na ng'ombe tupate vipesa kidogo kidogo.
Kuna ile kamba imepita puani pale, huwaga haimuumizi?
Huwa ukimvuta inamuumiza
Aha. Na kwa nini imefungwa puani?
sababu ya ukorofi, tuepushe ukorofi. Ukimtia shingo ile anakuwa mkorofi sana, ndo tukamtia kamba ya pua sababu apunguze ule ukorofi.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana ukimvuta hivi anaweza kukubali kurudi.
Ndio.
Kazi ina muda mrefu kidogo, naweza kafika hata miaka 5 na ninayo kazi hii, na
Na ni kazi ambayo inakuingizia kipato kile ambacho nakihitaji.
kinaweza kikapita hata ninachokihitaji, kwa sababu naweza nikapata hata 60,000 70,000 kwa siku. Siku nyingine naamua hata bora nilale tu nisitoke, kutokana nampumzisha na yeye. Na
Na mara nyingi waga unambebesha mizigo ya aina gani na amekuwa akibeba kilo ngapi wastani wewe ambapo unafikiria?
kwa kilo sifikiri, sina uhakika rasmi. So hana, mimi mwenyewe ndo namjua kwamba hapa inatosha, inategemea na njia ninayopita. Kwa njia hii mzigo huu unamtosha, au kwa njia hii mzigo huu niongeze, na masafa ya mzigo unapoenda kama hiyo yani.
Turudi sasa katika swala zima la jinsi ya kumuongoza ng'ombe huyu. Mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba anaelewa ile lugha ambayo wewe unaitumia ya kwamba hivi sasa tunaenda, hivi sasa tunasimama, kata kona, fanya hivi?
Kamba hii hapa, hii kamba ndo skani yake hii, na hii ndo breki yake hii. Kwa hiyo unapoipeleka kushoto anajua kama anaenda kushoto, unapompelekea kulia anaenda kulia, unapomvuta nyuma anarudi nyuma.
Kwa anaweza kurudi nyuma?
Anarudi nyuma huyo.
Hebu tujaribu mrudishe.
Umeona wewe?
Okay.
Anarudi nyuma huyo. Naam.
Na haikuwahi kutokea hata siku moja kwamba ng'ombe huyu akawa ameshindwa ni kufuata kile ambacho wewe umemwamuru afanye?
Inawezekana kutokana na labda kuchoka, njaa, anafanya hivyo, lakini kwa kuwa ndo nishamzoea na najua jinsi ya kwamba sasa hivi nimpe chakula, sasa hivi nimpumzishe, basi si rahisi kufanya hivyo. Lakini kama utampa kazi zaidi anafanya.
Kwa hiyo hii ni gari.
Hii ni gari
Na gari hii ilishawahi kupata ajali yoyote?
inapata ajali.
Zinakuwaje?
Kwa mfano unaenda mbio sana, inafikia hatua inaanguka, inabiruka, miguu maringi juu, maringi juu.
Inaanguka hii.
Na isha kutokezea kama hivyo, hata mimi ishanitokezea sana tu.
Yaani
Sababu inaenda mbio pia hii, inaenda.
kwa hiyo ng'ombe anakuwa amebaki vile vile ila gari ndo inabiduka.
Ng'ombe anatoka huyo. Yaani yo kumfunga yake ng'ombe kuna staili maalum ambayo hata ikitokezea hivyo ng'ombe anatoka, kwa sababu bora iumie gari kuliko ng'ombe.
Kwamba gari unaweza ukaitengeneza.
Gari rahisi sana, lakini ng'ombe kumuuguza inakuwa
Sasa turudi sasa kwa upande huu wa ng'ombe huyu. Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kama dereva ambaye unamuendesha ng'ombe huyu?
wakati mwingine huwa ana hasira pia, anaweza akakuingiza kwenye miti iliyokuwa labda mikubwa, akifika pale anakwama, hawezi kutoka. Wakati mwingine unaweza ukaenda ukamweka sehemu ukakuta wengine washamchukua labda,
Wameiba.
wanaiba sana.
Ukitaka ugundue kwamba ng'ombe ana hasira au ukitaka kupitisha katika hiyo miti kwa hasira zake, inabidi umfanye nini ya kwamba ujue kwamba huyu kweli hapa kachukia mpaka kupitisha katika eneo hilo? Ni makosa gani ambayo unamfanyia ambayo unasababisha afanye hivyo?
Hivyo kwenda mwendo mkubwa sana kama hivyo, au kumbebesha mzigo mzito mpaka tena anafikia tu anachoka, inakuwa kama hivyo.
Kwa hiyo speed nayo waga unaibalance wewe?
Speed na balance mimi. Yeye anatembea tu, mimi ndo dereva.
Ndio. Okay. Kwa upande wa gharama, labda wewe tu kwa makisio yako ya kwamba ng'ombe huyu pamoja na gari hii ambayo tunayo hivi sasa itakuwa imegharimu kiasi gani kwa makisio tu ya haraka haraka, kwa sababu ni mzoefu katika haya mambo?
Kama milioni 1.5.
Milioni 1.5.
Yaani mimi kama unanipa keri na hii, mimi keri sitaki.
Na yani hutaki keri?
Sitaki kabisa keri. Kabisa.
Kwa nini hutaki keri?
Service ya keri itakuwa kubwa. Keri lazima unabidi ubebe mzigo uliokuwa mdogo mdogo, alafu keri siwezi. Yaani hii iko vizuri. Hii naweza nikapita hata hapo kwenye mamwitu hapo napita fresh.
Ndio.
Hapo kwenye mamwitu napita, yani na mwenyewe tunapojisikia tu kwamba nipite hapa napita. Lakini keri huwezi kufanya kitu kama hicho. Alafu keri unaweka mafuta, humu mimi siweki mafuta ujue.
Okay, mara nyingi service zake waga zinakuwaje? Ni gharama zake, yani kwamba hapa kweli imetumia gharama kubwa kwa service ya huyu ng'ombe na gari.
Unapoiona ina kama siku tatu tu kupigwa service yake na imegharimu 33,000.
Ikitokea ng'ombe huyu kachoka au anaumwa, na mnafanya jitihada gani? Mnamtibu mpaka apone, au ikitokea imeshindikana kutibiwa, waga mnamchinja, mnamtumia kama chakula?
Ikishindikana kutibika inabidi anachinjwa, anatumiwa kama chakula. Unamuuza kwa wachinjaji. Ukishakuuza kwa wachinjaji wanauza wanatumia kama chakula wao, mimi natafuta mwingine.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, hapa ni Fuoni Kibonde Mzungu, na tumezungumza pia na Bwana Talib ambaye ni dereva. Si dereva wa gari zile ambazo unazijua, ni dereva wa gari ya ng'ombe kama unavyoiona hapa, gari ambayo ina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa sana, na ametueleza kwamba siku ya jana aliweza kubeba magogo 6, ambapo alikuwa anabeba magogo matatu matatu ambayo aliweza kuyafikisha sehemu fulani kwa kupitia gari hii ya ng'ombe. Lakini swala kubwa ni kwamba tumezoea gari mara nyingi ikitumia mafuta au gesi, lakini gari hii inatumia damu, damu ya ng'ombe ambayo inatumika mara nyingi, kwa sababu ng'ombe ndiye ambaye anatumika kuweza kuisukuma gari hii kwenda, kurudi na kufanya chochote. Kwa hiyo damu yake ndio ambayo inatumika hapa pamoja na vitu vingine katika mwili wake. Swala la msingi ni kwamba ng'ombe huyu baadaye anatumika kama kitoweo, kitoweo ambacho mimi na wewe tunakitumia sana, na wengine hatujui ya kwamba ng'ombe huyu alikuwa akitumika kama gari. Je, swala hili lipoje kwa watu ambao wanatumia ng'ombe huyu kama kitoweo? Inaswihi au haiswihi? Basi tutakuletea taarifa mbili tatu kuhusiana na swala hilo, tukizungumza na wataalamu mbalimbali ambao wanafahamu masuala ya wanyama kwa upande wa dini na serikali pia.
Hawa wanaofanya kazi kubeba mizigo waliokuwa wamebebeshwa magari ya mkokoteni, wanatembea barabarani kuchukua saruji, kuchukua majengo, kubeba nazi. Hawa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, wanatakiwa wapewe chakula kwa mujibu wa hali zao, lakini kwa hili haliwazuii wao kuwa haramu kuchinjwa, kufanywa kitoweo. Hawa sasa na ng'ombe wengine. Kwa hivyo hata kama akichinjwa itakuwa ni halali chakula chao kuliwa.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.